Grace.
There is a yearning in my spirit that I cannot communicate. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father.
Praise to the Father.
Spirit, pray, pray to the Father.
Praise to the Father. Hallelujah. Spirit, have your way.
Spirit, have your way, my intercessor,
We have to ask the Holy Spirit to have a way upon our lives.
my advocate.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Spirit, pray,
The Holy Spirit is God. The Holy Spirit is the power of God.
pray to the Father.
The Holy Spirit is the presence of God in our lives. The Holy Spirit, yes, is the one who enables to perform, yes, the godly missions. Without the Holy Spirit, we can do nothing. Nasema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni nafsi ya tatu ya Mungu, tena ni Roho wa Mungu. Huyo Roho wa Mungu ndiye tunayemhitaji, anayetuwezesha kufanya kazi zozote za kiungu. Iwe ni huduma inatoka kwa Roho Mtakatifu, iwe ni kipawa ni kwa Roho Mtakatifu, ni karama ni Roho Mtakatifu.
There is a place deep in the waters that my heart longs for.
Na tunakumbushwa pia kuwa na tunda la Roho.
There are realms of the Spirit that cannot see.
Yes, tuombe tunda la Roho ambayo ndiyo tabia ya Mungu, ile tunda la Roho la upendo, amani, furaha, utu wema, upole, kiasi, uaminifu, na pia pamoja na uvumilivu na ile tabia kwa ujumla yote inatupa utakatifu.
Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray, pray to the Father.
Hata Biblia inasema katika Warumi ile sura ya 14 ni ule mstari wa 28, anasema basi ufalme wa Mungu ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
Spirit, take control.
Huo ndio ufalme wa Mungu. Katika ile haki ndio tunakuta lile tunda la upendo ambao unabeba kila kitu.
Spirit, have your way.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa 4 mpaka wa 7 inaeleza sifa za upendo.
Spirit, take control.
Basi huyu Roho Mtakatifu tumuombe a take control. We have to pray the Holy Spirit to take control, the Holy Spirit to empower us, the Holy Spirit to guide us, the Holy Spirit, yes, to lead us.
Spirit, pray. My intercessor,
When he says no, we have to stop and not to do.
my Spirit, pray, Spirit, pray.
When he says do it, we have to obey. Yes, those who are led by the Spirit of God are the children of God.
Maswera is where,
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Katika kipindi cha sasa hatuwezi kushinda majaribu na vita tunavyovipitia kutimiza ndoto zetu bila huyu Roho wa Mungu.
Father, my Spirit, pray, is
Unamhitaji Roho Mtakatifu, namhitaji Roho Mtakatifu. Haitoshi tu kujazwa Roho Mtakatifu, tunahitaji kufurika huyu Roho Mtakatifu.
Spirit, take control.
We need to be filled and our hearts, our souls to be saturated with the Holy Spirit. The Holy Spirit is the power. The Holy Spirit is the fire which burns all the chaffs, all the weaknesses, and all the, yes, the failures and the negatives in our lives. Huyu Roho Mtakatifu ni moto unachoma na kuteketeza kila udhaifu na kila kifungo katika maisha yetu.
Jesus,
Huyu Roho Mtakatifu ndiye alama ambayo tumepewa kama wana wa Mungu kututofautisha na watu wa ulimwengu, maana ni ahadi ambayo Bwana Yesu alisema huyu Roho Mtakatifu atakuja na kukaa juu ya watu waliomwamini Bwana, waliompokea Yesu, akasema nitawaletea msaidizi.
Spirit, pray, pray, pray to the Father.
Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu tena ni mwalimu, anatufundisha kuyashika yote ambayo yapo katika neno la Mungu tunayohitaji kuyafanya kama wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, anatuongoza.
My intercessor, my advocate, pray, pray, Maswera,
Roho Mtakatifu anatukumbusha. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa karama na vipawa. Ni nguvu ya Mungu. The Holy Spirit is the power. The Holy Spirit is the guider. He is the counselor. He is the comforter even when we go through some stress, depression. The Holy Spirit is our comforter. Is our refresher.
Somebody lift your voice and pray.
We need this Yes, this power, we need this unction of the Holy Spirit. He is our reminder. He said, "I shall remind you of all whatever we forget." The Holy Spirit reveals to us even what we do not know, what to come through the word of knowledge, through dreams, through the word of God, as we read the word of God, through feelings. The Holy Spirit speaks in many ways. That's another subject. We need the power of the Holy Spirit to accompany whatever we are doing. Any God's mission without the Spirit of God, without the power of God, yes, cannot give any impact upon our lives. Tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu, yeye ni mwombezi, anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo na kutia moyo uweze kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, unene kwa lugha. Katika kunena kwa lugha kuna faida sana, unaongea mambo ya siri na Mungu, mambo mengine hata ibilisi hayajui. Tangu tunapoomba vitu fulani, adui shetani asikia anaomba hiki, anaenda na block kule, ana block, lakini Roho Mtakatifu yeye ni lugha anayopenya moja kwa moja. Wanasema ukinena kwa lugha, lile neno moja la katika roho rakateremeshe darapasata, lile neno moja ni sawa na maneno 1,000 ya lugha za kawaida. Wataalamu wa kithiolojia wanafundisha namna hiyo na kutia moyo ujae nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye ni arabuni, yeye Roho Mtakatifu tena ni ile taa ambayo, yes, inaangaza katika maisha yetu. You need the Holy Spirit and God bless you so much. You see the power of the Holy Ghost. The Bible speaks about the apostles, even Jesus Christ, that when he was full of the Holy Spirit, even he was led to the desert to be tempted by the devil, and he overcame by the word of God. Yes, as we are led by the Spirit of God, we need to read the word of God. We need to be filled with the word of God. Oh, yes, because the word of God gives us the balance even of how to be led by the Holy Spirit. Hallelujah. God bless you so much. This is your teacher, your facilitator, your servant, ENCY J.J Mwalukasa. God bless you. See you next time. Bye.